Yes, ikiwa ni siku tatu tangu nyimbo ile pale ya Champion Remix imeweza kuachiwa katika mitandao ya kijamii. Yaani hapa nazungumzia nyimbo ya mtu mzima Kontawa featuring Harmonize Champion Remix. Tunafahamu kwamba Champion Remix ina takriban siku tatu katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile ni ngoma ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameshirikishwa na mtu mzima Kontawa. Bwana, nikuwekea update nyuma kinakuonyesha wazi kabisa kwamba jinsi vesi za mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa zilivyowagusa timu nzima ya WCB. Yani hakuna lililomwacha salama vesi hizi hapa za mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Tunafahamu kwamba alianza kuandika vesi ambazo zimeanza kuwakashifu na kuwatukana dhahiri kabisa timu nzima ya WCB. Labda nikukumbushe tu vesi ambazo alizimba mtu mzima Konde Boy katika nyimbo ya Champion Remix. Aliandika hivi vesi ya kwanza: huku kwetu machawa wapo, ukikung'ata watakuachia na vipele, na sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamwonea gele. Hiyo ni vesi ya kwanza. Vesi ya pili aliweza kuandika hivi: nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale, Kipala na Asake wa Tandale, hizi sio zama za kale, mziki upo huru kama kambi ya Kambale. Ukiangalia vesi ya pili anasema kwamba ametoboa mbele ya Mkubwa na Tale, Kipala na Asake wa Tandale. Tunafahamu kwamba Mkubwa ni Mkubwa Fella, lakini vile vile Tale ni Babu Tale, Kipala ni Sallam SK na Asake wa Tandale ni mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Lakini verse ya kwanza utagundua kwamba amewagusia machawa wa timu nzima ile ya WCB. Nazungumzia hapa Mwijaku, H Baba, Baba Levo na Juma Lokole na wengine kibao ambao wapo katika timu nzima ile pale ya WCB. Sasa leo mtu mzima Kipala ama Sallam SK amejibu moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa baada tu ya kuambia hivyo kwamba yeye kama yeye Sallam SK ametoboa mbele ya Sallam SK ama Kipala, lakini pia vile vile mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameweza kujibiwa moja kwa moja na mtu mzima Sallam SK ama Kipala kama anapenda kumuita mwenyewe katika pesi yake hii hapa. Kuna ujumbe hapa ameweza kuandika mtu mzima Sallam SK, na huu moja kwa moja umeenda kumlenga mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yaani sasa hivi vita iko wazi wazi. Harmonize anarusha madongo na pia vile vile kule inapoenda ile madongo upande mzima wa WCB wanaenda kumjibu zaidi shahidi kabisa, yani hakuna kuficha ficha, moja kwa moja anaweza kujibiwa na timu nzima ya WCB. Nikwambie tu kwamba Sallam SK ndio Kipala, lakini pia vile vile ni moja kati ya manager wa timu nzima ile pale ya WCB. Sasa baada ya nyimbo hii hapa kutoka, tunafahamu kwamba mtu mzima Sallam SK bwana amechukia kweli kweli na kuweza kumjibu mtu mzima Harmonize. Ameandika hivi katika peji yake nzima ya Instagram: kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi wanajiita wagambo mtu mbili, au nimeelewa vibaya? Ukiweza kuelewa ujumbe huu hapa, ameandika mtu mzima Sallam SK amemaanisha kwamba Konde Boy bwana amewafukuza tofauti kama wanne hivi. Inazungumzia hapa Kantuizi, Killy pamoja na Cheedy, lakini pia vile pamoja na Angela. Hivyo basi wamebaki watu wawili tu, na ukiangalia huko mwisho wake huko mwisho kwenye hii verse ya Champion Remix wanasema kwamba Harmonize anakuambia kwamba anakuambia my sister Angela wamemshika akili. Waambie Konde Gang ni jeshi la mtu mbili. Hivyo basi mtu mzima Sallam SK anasema kwamba kaua lebo ili wabaki watu wawili, yani yeye abaki Harmonize na mtu mzima pamoja mtu mzima Ibra. Hivyo basi Sallam SK bwana amemjibu hivyo na kuambia kwamba ameua lebo ili mradi wabaki watu wawili. Lakini kuna mtu hapa amekuja kucomment baada ya Sallam SK kuandika hivyo, unaitwa Official Mtani ameandika hivi: leo nimemuelewa leo nimeelewa ule msemo wa akili ni nywele, akimaanisha kwamba Sallam SK na kipala bwana. Hivyo basi akili yani ana, yani huyo ni Official Mtani anamtania hapo mtu mzima Sallam SK kwamba akili ana, ndio maana ana kipala. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sake underscore Tandale ameandika hivi: nilimwambia asiingilie bifu langu na Makonde, sijui kipala kinamuasha. Huyo ni Asake wa Tandale. Lakini pia vile kaja kuja comment tena mwingine anaitwa Asake wa Tandale.
Akamalizia na kusema kwamba nishampigia simu aachane na Makonde, amwezi mimi tu nimeshindwa na nimemshindwa yeye je? Huyo ni Asaki wa Tandale. Ikiwa wazi kabisa kwamba ni peji tofauti tofauti za wadau wa muziki huu hapa Bongo Flava wakiwa wanajaribu kuchanganua jambo hili hapa ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii. Lakini bwana, kubwa kuliko ni ukiachilia mbali swala hilo hapo, kubwa kuliko ni Mwijaku na yeye akiwa kama ni chawa timu nzima ile ya WCB ametoa ya moyoni. Yani hapa ni zaidi zaidi kabisa kwamba ule ujumbe ambao umetoka katika mtu mzima Konde Boy Harmonize katika nyimbo ile ya Champion Remix, mashabiki na watu wote ambao wamewataja mule ndani wamepata hofu yani kuanzia timu nzima ya WCB mpaka machawa, yani viongozi mpaka machawa. Sasa Mwijaku akiwa kama chawa timu nzima ile ya WCB, na yeye ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusu verse ambazo ameziandika mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika nyimbo ya Kontawa inaitwa Champion Remix. Mwijaku ameandika hivi: ukupaswa kumjibu marehemu, umeshatoa promo, uwe unatuliza sisi Mwarabu wa Mlogolo. Huyo ni Mwijaku akiwa anamwambia Sallam SK kwamba hakupaswa kumjibu Harmonize kwa sababu Harmonize ameshakufuatia, yani marehemu. Hivyo basi amefanya hivyo na ametoa promo kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Hivyo basi Mwijaku anamwambia Sallam SK kwamba awe wanauliza machawa jinsi ya kuwajibu watu kama hawa, lakini pia vile anamwambia uwe unatuuliza sisi wewe Mwarabu wa Mlogoro, yani Mwarabu kutoka pale mji kasoro bahari, nazungumzia Morogoro. Huyo ni Mwijaku akiwa anashirikiana na mtu mzima Sallam SK kumjibu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini kuna comment mbili tatu hapa nitapitia ili tuweze kuona wadau wanasemaje katika sakata hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Official Mtani pia akaja kwa comment baada ya Mwijaku kuandika ujumbe huu hapo katika page yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi: hivi hawa hawaoni aibu watu 20 kushindana na mtu mmoja? Akimaanisha kwamba Zuchu, Sallam SK, Babu Tale, Diamond na wengine kibao, yani timu nzima WCB kushindana na mtu mmoja tu ambaye ni mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani watu wanapambana kila kukicha kupambana na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Cha msingi ni wewe kuonyesha comment yako, tuambie unatoa maoni gani kuhusu swala ambalo limekuwa likitrend kweli kweli kwamba timu nzima WCB wamepokea madongo yao na wameanza kuyajibu taratibu taratibu kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Dondosha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.